Yes, tashwishi kweli kweli, namna hiyo ni tashwishi kweli kweli.
Tashwishi kweli kweli.
Karibu kwenye uchambuzi wako wa mchongo, na mimi mchambuzi wako wa mchongo ni Itega Aslay, nikiwa na mwenzangu
Headmaster kichwa kikuu, yamkini hizi habari za Shomari na Kapombe ni zako.
hizi nimezisomea vipi?
Na naichukua pole yako, naichukua tena.
Chukua pole, chukua nyingine. Na sasa tunakuja kwenye uchambuzi wetu ndani ya Truth Media. Hakika ni za kweli. Naam, hakika ni za yeah.
Na kweli. Na exactly.
Ni furaha nilioje baada ya kuwaona ndugu zangu sasa Kapombe na Shabalala wamerejea kwenye kikosi.
Na
Tukiachana tashwishi za mwanzo ambazo kocha alikuwa na aliwachanganya na akawauliza hivi hapa kuna Lomalisa, wakasema hapana, mimi ni Shabalala na huyo ni Kapombe. Ni sababu gani mwalimu ameona ni wa muhimu sana, au kwa nini hakuwachagua mwanzo? Tuanze hivyo. Kwa nini Shabalala na Kapombe hawakuwepo kwenye kikosi cha kwanza kule Misri?
oh! Jina
Jina lao.
majina yao.
Na
Mwalimu sio kwamba alikuwa hajui uwezo wao, ila majina yao ndio yalikuwa yanaleta tashwishi kule Misri.
Kapombe
Kapombe, Shabalala. Kwa hiyo maana ya Kapombe wa Misri walivyoona na game ilikuwa inaenda kuchezewa Misri, wakasema huu ni mwezi ambao haturuhusu pombe.
maana na
Kwa hiyo wakawa wamezuia.
walipo Google wakaona pombe ni whisky, wine, local beer.
Exactly. Ehe.
Na
Kwa hiyo wakawa wamezuia. Ila kwa kuwa sasa mechi inakuja kuchezewa nyumbani, Kapombe si tunajua ni jina, sio kinywaji.
ni jina na
Kwa hiyo Kapombe atakiputa na ana uwezo mkubwa. Lakini pia vile vile kwa Shabalala, jina lake imekaa T Shabalala.
Shabalala kama mzuru wa South Africa.
Exact. Kwa hiyo hata Waarabu pia walishtuka, hatujawazuia kuja kuchezea huku, lakini kwa nini ianze na T Shabalala?
Ya kweli Tanzania. Na waliuliza ni kabila gani linatisha Balala na Muhaya, wakaona kama Mlokozi.
Wakasema Muhaya, wakaenda kugugo kwa Wahaya, wakakuta hakuna T Shabalala kule, wanakuta kina Rutashobia, Rwaimamu, Mlokozi, muona.
Mlokozi ya Rweikiza ya
Kwa hiyo Rweikiza, wakaona hii ina tashwishwi, ila kwa sasa vijana wako ndani ya 18.
tashwishi ya tashwishi namna hiyo.
Exactly. Na
Sasa tutegemee nini kuona kwa hawa wachezaji wawili ambao wamemiss mechi ya kwanza? Ni tuseme mwalimu anatakiwa afanye nini ili wacheze kwenye ubora zaidi?
oh! Vibe.
Vibe.
Vibe kwanza inabidi awadekelee, tunaita kudekelea.
Naam. Yeah. Naam.
Kile kikao cha mara ya kwanza pale Taifa cha dharura, basi kifanyike kikao kingine cha kudekelea, kwamba waambie wanyama, tunaenda kuua.
Naam. Naam.
Kwa hiyo muende mnamwaga maji, mnamwaga maji, ndio kazi yenu.
Naam.
Na kwa hiyo tutegemee vibe na matokeo, kwa sababu pombe ipo na Shabalala, unanyweshwa Shabalala na kushambulia.
Tashwishi. Naam. Naam. Tashwishi.
Exactly.
Lakini hao wote ni wazazi.
Naam.
Ni wazazi na wana watoto.
Naam.
Mmoja ni baba Esther, mwingine ni baba nani.
Naam. Oh! Sijalikalili vizuri jina la mwanae, ila ni karembo katoto kake.
Na ni mbaya sana kukariri majina ya watoto wa wenzio.
Kama ulivyokalili Esther, sijui ni mtoto wa nani yako huyo.
Naam. Mimi nilikuwa nakutega ili ujikoroge.
Kwa hiyo wewe ndio umejikoroga badala ya mimi. Tashwishi kweli kweli.
Tashwishi kweli kweli.